Yabsutu rizqa, anaikunjua riziki, liman yasha, ukitaka utasema anamkunjulia riziki anayemtaka. Yabsutu rizqa liman yasha, anamkunjulia riziki anayemtaka. Wayaqdiru, na anamfanyia finyu anayemtaka. Ay yuwasi'u Allahu rizqa liman yasha min khalqihi wa yudayyiquhu ala man yasha. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'dhin fi rizq. Usilalamike kwa sababu Allah ndiye aliyefadhilisha baadhi yenu juu ya baadhi nyingine katika riziki. Huwezi kuwafanya watu wote wawe sawa. Ukitaka kulinganisha kwamba watu wote wawe sawa, ukaleta ujamaa kwamba huyu akipata 100 na huyu apate 100 na yule 100, watu wote wawe sawa, ni kwenda kinyume na sunnatullahi fil kaun fi taqsimi rizq, ni kutaka kwenda kinyume na utaratibu wa Allah katika huu ulimwengu, katika ugawaji wa riziki. Na ndio maana sera hizi zilipokuja katika ulimwengu zilifeli, zikaleta ufukara na umaskini na uhasidi na roho mbaya. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amefadhilisha baadhi yao juu ya baadhi nyingine katika riziki, au akawafanya juu na wale akawafanya chini. Lakini katika Uislamu pia ukavunjwa nguvu utaratibu wa ubepari. Uislamu si ukomunisti, yani ujamaa, wala Uislamu sio ubepari. Uislamu ni kitu kingine mbali. Watu wa tofauti katika riziki zao, lakini wawe sawa katika tabia na mwenendo na kuheshimiana, na hawa waangalie hawa. Na ndio maana hata katika asri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam twasoma sisi katika sira, walipatikana watu wenye mali nyingi. Allah aliwafungulia, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, ahlu duthur, watu wenye mali nyingi, sawa. Wakitajwa kina Uthman bin Affan, kina Abu Talha, wakina Abdurrahman bin Auf na wengineo katika masahaba, kina Saad bin Abi Waqas, ni watu walikuwa na mali Allah aliwapa. Lakini kuna watu walikuwa fukara, mafakiri. Bali Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam hakuwa tajiri wa mali. Naweza pita siku kadhaa kwenye nyumba yake hakuwaki moto, watu hawali. Na baadhi ya masahaba wako msikitini wasubiri sadaka, wahangaika huku na kule wakishughulika jambo la dini, mpaka watu wengine wazimia kwa njaa. Abu Huraira alikuwa akianguka azimia min aljuu'. Hakuambia basi hizi mali zenu zilikuwa nazo nyinyi Ansar na nini Muhajirin, zichangeni tuzigawe sawa kwa sawa kwa watu wote. Hakuna utaratibu huo. Lakini hawa waangalie hawa, hawa waangalie hawa, kwa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ndio mizani ili dunia ikae sawa. Dunia, al-dunya kalminjal, kalminjal istiwa'u fi iwijajiha. Dunia ni kama nyengo. Nyengo, mwajua nyengo, kule kupinda kwake ndio usawa wake. Ili nyengo iwe nyengo lazima iwe imepinda. Kwa kule kupinda kwake ndio usawa. Sasa dunia iwe hivyo hivyo, leo kuna raha, kesho kuna tabu, kuna dhiki, kuna faraja, kuna hivi, kuna huzni, kuna furaha. Ndio dunia, ndio kidunia ilivyo. Sio furaha moja kwa moja au tabu moja kwa moja. Dunia inachanganyika changanyika. Utafurahi sasa hivi, utacheka, kitu kapo ushakasirika. Umeshiba mara una njaa, mara umeudhiwa, mara umefurahishwa. Hivi leo unacho, kesho huna. Hawa maskini, wale matajiri. Dunia kalminjal, sio aya wala sio hadithi, maneno tu ya kawaida. Dunia ni kama nyengo vile vile ilivyokaa, kule kupinda kwake ndio usawa ule. Au kama dema, sio yale matundu yake ndio uzima wake. Watu wa baharini wajua dema, uzima wa dema au lema. Haya, kwa hiyo yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir, Allah anamkunjulia riziki anayemtaka na anamfanyia finyu anayemtaka, kwa sababu ndio hikma yake hiyo.